Mengi kweli kweli ya kuzungumza hapa, na miongoni mwa tutakayoyazungumza ni mapendekezo yaliyotolewa huko jamani, mapendekezo yaliyotolewa na wananchi wa kijiji cha Mikonko wilayani Kalambo huko Rukwa, ambao wanataka watu wanaoanzisha mahusiano na wenza wa watu wafungwe jela miaka 3 badala ya kulipa faini. Sasa mapendekezo haya yametolewa huko Kalambo, Rukwa, kijiji kinaitwa Mikonko, ambako wananchi wenyewe wamekerwa na tabia ya watu kutembea na wake au waume, au tumie tu neno wenza wa watu wao, na kupendekeza jamani, msitoze tu faini, kamata weka ndani miaka 3. Hili linawezekana kisheria. Mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC tunaye hapa, atatupa mtazamo wake wa kisheria na masuala pia ya kijamii, namna gani linaweza kutekelezeka au maoni haya yanaweza yakawekwa vizuri vipi, tukazungumza hapa. Tunaye Caroline Molel kutoka ambaye ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nikiwa na maana ya LHRC. Tutakuwa naye hapa kuzungumza hili ambalo limetolewa mapendekezo na wananchi tu huko Rukwa, ambao wenyewe wanapendekeza wanaotembea na wake wa watu au waume wa watu jela miaka 3. Karibu. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Asante. Habari za asubuhi, salama kabisa, sijui kwako.
Mambo yanakwenda sawa bwana.
Mambo yanakwenda.
Karibu. Tumesikia mapendekezo ambayo yametolewa na tunayajadili tu kama tu wataalamu tu na kuona inawezekana haiwezekani.
Mm.
Kwanza ili tuweze kusema huu ni ushahidi kwamba huyu anatembea na mwenza wa mtu, tunaweza kuwa na ushahidi gani ambao utaanza kutupa sasa picha kwamba sasa sheria ifanye nini kwa huyu aliyethibitishwa?
Mm. Mm. Sawa. Kuna ushahidi wa aina mbili kwenye masuala ambayo yanahusiana na ugoni. Moja, unaweza ukawa ushahidi wa moja kwa moja, yani right handed, kwamba mtu amekamatwa au amekutwa na mtu. Lakini ushahidi wa pili unaweza ukawa ushahidi wa kimazingira, kwamba kutokana na kitu au kutokana na kitu fulani au taarifa fulani au swala hili linapelekea moja kwa moja kuamini kwamba labda mwenza huyu, yani mume au mke, ana mahusiano nje ya ndoa hile ama anafanya ugoni.
Hiyo ya kwanza umesema ni ya moja kwa moja.
Ndio.
Inawezekana?
Ndio. Tumesikia kwenye matukio baadhi kwamba mtu labda amekutwa kwenye nyumba za kulala wageni au amekutwa nyumbani kwa mtu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana ushahidi wa moja kwa moja.
Kuna mtu mmoja amewahi kuniambia kwamba hata hiyo ya kukutwa moja kwa moja pia kuna namna ya kuchomoka kisheria.
Ndio.
Unaweza usithibitishe vile vile kwamba ni kweli ulikuwa ni ugoni. Nini kikionekana ndio unasema sasa hii kweli tumethibitisha.
Sasa hapo tutaiachia mahakama kwamba baada ya wale wahusika wote kutoa ushahidi, yani mlalamikaji kutoa ushahidi, mahakama itakuwa na jukumu la kuchuja au kuangalia ule ushahidi na kuona je, umekidhi vigezo vya kwamba huyu mtu kweli amekutwa ugoni na mtu fulani, na kuweza kuamua nafuu zingine za kisheria. Ndio.
Kwa sasa ugoni kisheria Tanzania adhabu zake ni zipi?
Sawa. Tukianza kuongelea swala la ugoni linatupeleka moja kwa moja kujadili swala la ndoa kwa ufupi tu, na tunamkumbusha tu msikilizaji au mtazamaji kwamba ndoa kwa mujibu wa sheria ni muungano ule wa hiari baina ya mwanamke na mwanamume unaokusudiwa kuwa wa maisha yao yote.
Ndio.
Sasa kwa ufupi tu ni aina zipi za ndoa? Tuna aina mbili za ndoa. Kuna ile ambayo ya mke mmoja, yani mume na mke mmoja, lakini kuna ndoa ya mume pamoja na wake wengi. Na tukitoka kwenye hiyo tunakuja sasa kwenye ufungishaji wa ndoa. Tunaona kwamba kuna ufungishaji wa ndoa kwa mujibu wa taratibu za kiserikali, za kidini kwa maana ya waumini ya dini wa Kikristo, lakini waumini pia wa dini ya Kiislamu, na mwisho tunaona kuna ndoa pia za kimila. Sasa katika hizi zote mara nyingi ndoa za kiserikali huwa ni ndoa ya mke na mume mmoja, lakini ndoa pia za waumini wa dini ya Kikristo. Lakini ndoa za kimila pamoja na ndoa za Kiislamu ni ndoa ambazo zinahusisha mke zaidi ya mmoja. Sasa kitu cha msingi pia kwenye eneo hilo ni kwamba ndoa hizi zote lazima zisajiliwe kwa mujibu wa sheria. Na hapo inatupeleka moja kwa moja kwenye eneo la ugoni. Ugoni unatambulika vipi kwenye masuala ya ndoa? Ugoni ni moja ya sababu ya kufikia kuvunja ndoa. Yaani moja ya sababu ya kufikia mahakama kuamua kwamba ndoa hii imevunjika pasipo kurekebishika na hivyo kuamua kuvunja ndoa. Sasa maana fupi ya ugoni inaweza kuwa ni mahusiano ya hiari baina ya mtu ambaye yupo ndani ya ndoa na mwingine ambaye na mtu ambaye hayupo ndani ya ndoa, kwa maana ya kwamba sio mwenza wake.
Sasa ugoni unatambulika kama moja ya sababu au vitu vinavyopelekea kufikia ndoa kuvunjika. Na kama tulivyotoa maana ya ugoni, tunaona kwamba ugoni unatambulika kisheria. Na ili sasa kuja kujibu swali lako moja kwa moja kwamba ni nini adhabu za ugoni, tunaona kwamba sheria ya ndoa Tanzania inatambua suala la fidia ya ugoni. Katika kifungu cha 72 kinaelezea masuala ya fidia kwa ugoni na kinaeleza kwamba mtu yoyote, yani mlalamikaji, wewe labda ni mwanamume au mwanamke, anayo haki ya kufungua shauri dhidi ya mtu yule ambaye sasa anahusika na kutekeleza ugoni ule na mwenza wake, la kudai fidia mbele ya mahakama. Kwa hiyo moja ya adhabu ambazo zikatolewa, na hii hatuiiti moja kwa moja adhabu, lakini fidia imekaa katika mfumo wa malipo ambayo yanalenga tuseme tutumie labda neno kumpoza mtu au yanayolenga kutoa nafuu kwa yule mtu ambaye ametendewa kitu fulani, ndio labda naweza tukasema kama ni fidia, yani kifuta jasho au malipo anayoweza kupewa mtu au muathirika wa tukio lile la ugoni. Kwa hiyo tunaona sheria imejikita kwenye suala la fidia zaidi, kwa maana ya kusema kwamba ugoni Tanzania sio kosa la jinai.
Jinai.
Yani kwamba uwezi ukamshtaki mtu kesi ya jinai kwenye masuala ya ugoni. Lakini mtu anaweza, aliyetendewa hilo tukio au muathirika, anaweza kufungua kesi ya kudai fidia ya ugoni.
Mimi nimemfuma mtu na mke wangu.
Ndio.
Ni natakiwa nidai fidia. Nani anapanga kiasi, kiwango kwamba sasa nipe milioni 100 au nipe 10,000?
Ndio.
Nani anapanga?
Au nipe 3,000.
Au nipe 3,000. Nani anapanga?
Ndio. Sawa, kwenye masuala ya ugoni kuna sheria imeelekeza kwamba moja, kwenye kutoa kile kifuta jasho itakuwa ni busara ya mahakama ama neno discretion of the court. Baada ya mahakama kupokea shauri lile, liwe limeletwa katika mfumo wa kudai fidia ama liwe limeletwa katika mfumo wa yale maombi ya kuomba talaka. Ikiwa ugoni ni moja ya sababu za kuomba talaka, mtu chini anaweza pia kudai malipo ya fidia. Kwa hiyo kama imeletwa katika hiyo mifumo miwili, basi mtu anaweza akaomba tu mahakamani kwamba naomba pia fidia ya ugoni, na akaeleza labda tukio hili limeniathiri kisaikolojia, limeathiri hali yangu, muonekano wangu nje ninavyoonekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mahakama itapokea ule ushahidi na kuchuja na kuona kwamba ni stahiki ipi ambayo inaweza ikamfaa huyu mtu kwa maana ya fidia. Kwa hiyo ni busara ya mahakama. Ila cha msingi tu ni kwamba fidia hailengi vitu viwili. Fidia hailengi kufanyika kama mfano kwamba kwa sababu tunafahamu huyu mtu hapa amekuwa hivi na hivi, tunampa milioni 200 afanyike yeye kama mfano kwa wengine, au iwe ya kuadhibu. Kwa hiyo tunaona ni kifuta jasho. Kwa hiyo ni mahakama itaongozwa na busara zake kuamua kwamba ni kiasi gani mtu anastahili. Ndiyo.
Wananchi wa Rukwa wame challenge, inawezekana walikuwa na akili kama zangu. Na mimi pia najaribu kufikiria kwamba unanifidiaje kutembea au kukuta wewe na mke wangu. Wananchi wanasema inawezekana pia isiwe ni inatosha kuwa fidia. Wenyewe wanataka kuwe na kifungo. Wakati nasoma hii nikafikiri pia huenda walifikiri kuhusu wapo watu wanaweza wakaifanya ni biashara kwamba nakutengenezea mazingira unafumaniwa naye, itatoka hela, mimi nitapanga, nitapata kiasi, nitakutengenezea mazingira kwa mwingine tupate hela. Wanasheria muone kwamba hii inaweza ikawa ni kasehemu kwa watu kufanyia biashara.
Sawa, sasa sheria imetambua fidia ya ugoni na inaweza kutoa fidia endapo kuna kesi mahakamani inaweza kutoa fidia ya ugoni, lakini kuna mambo mawili au matatu ambayo yatapelekea kesi ile kuondolewa mahakamani au mtu kutokupata fidia ya ugoni. Moja, katika mazingira ambayo upande wa pili, yani wanandoa mmoja wao yule ameridhia ugoni ule. Kuna nyakati ambazo labda mtu anaweza akawa ameridhia swala lile litokee, au kuna wakati mwingine mtu amekula njama kwamba ametengeneza mazingira ya mtu kuwepo eneo fulani ili akajipatie fidia.
Ndio.
Kwa hiyo sheria inaondoa mazingira ya aina ile, kwamba ikithibitika kwamba aidha muhusika huyu anayemlalamikaji sasa anayedai fidia aliridhia au alishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenda kula njama, basi haita toa fidia hiyo. Lakini pia kuna mazingira mengine ambayo yanaletwa na sheria kwamba ikitokea kwamba yule ambaye ametekeleza ugoni ule, yani yule ambaye labda amejikuta ametembea na mwanamume au mwanamke wa ndoa, hakuwa amefahamu.
Au mke, ndio.
Na kwa kutusema hakuwa amefahamu, kwanza Ametekeleza taratibu zote ambazo zingemwezesha au amefanya tuseme upembuzi yakinifu kujua kwamba labda huyu mtu sio mwanandoa na hakuwa na taarifa na asingeweza kuwa na taarifa yoyote kwamba huyu mtu ni mwanandoa, basi mahakama inaweza ikaondoa shauri lile la ugoni.
Mtu mwenye uwezo wa kutoa taarifa kwamba mimi ni mume wa mtu au mke wa mtu ni huyo mtu mwenyewe.
Ni muhusika, yes.
Kama nimedanganywa, nilikutana na mwanamama njiani nikajua yuko free, kumbe ni mke wa mtu, hajaniambia.
Mtu pia ndio.
Baadaye mnanifumania bwana ni mke wa mtu, nagundua ni kweli. Nani anatakiwa hapo ahusike, ahusishwe?
Sawa. Sasa huyu ambaye anashtakiwa kwa swala zima la au fidia inadaiwa dhidi yake, atapaswa kuithibitishia mahakama kwamba hakukuwa na uwezo wowote mwingine ambao angeweza kufahamu kwamba huyu ni mwanandoa ama sio mwanandoa. Sasa ni vipi hapo mahakama itachambua ushahidi? Kuna nyakati ambazo wewe umesema umekutana na mwanamama, kuna vitu tu vya kufikirisha kawaida. Umekutana na mwanamama labda umri wake ni kati ya umri fulani au fulani, ambao mara nyingi huenda huyu mtu angekuwa kwenye ndoa au asingekuwa kwenye ndoa. Lakini mazingira ambayo mmekutana, mazungumzo na vitu kama hivyo vinakupelekea kufahamu. Lakini kuna nyakati pia mtu anaweza kwenda paka kwa msajili wa ndoa ambako ndiko anafanya usajili wa masuala ya ndoa kuthibitisha kama mtu ni mwanandoa ama si mwanandoa.
Ama sio mwanandoa. Unaweza na wewe pia.
Ndio.